Hivi unahisi Kajala anastahili kuendelea kuwa meneja wa Harmonize?
Kwa upande wangu ni moja kati ya mtu ambaye anastahili katika namna moja ama nyingine, ingawa ukija kwenye professional, of course sio professional yake.
Yeah, professional, yani uzoefu ambao tumeuzoea kupitia mameneja wengine.
Yeah, lakini ninachopenda sana kwa Kajala, kwa watazamaji wa Bongo Touch, nafikiri watakuwa wameona video clip. Ni hii video clip bana, mimi nimependa the way ambavyo Kajala anamtreat Harmonize kama meneja.
Yes.
Umeona jinsi ambavyo unajua ukitofautisha mahusiano, kuna
Yeah, mahusiano na kazi.
yeah,
Na kama tunavyoweza kufahamu pia Kajala hana muda mrefu toka kutangazwa rasmi kuwa meneja wa Harmonize.
yeah, ni moja kati ya jambo ambalo mimi linanishangaza. Tulimuona Dubai and tumemuona Mtwara, sasa hivi wapo.
Yeah, tukamwona Mtwara, cause wapo Kigoma, Kigoma mwisho wa leli wanakuita hivyo.
Kazi inaendelea.
Yeah. Na lakini ukimwangalia Kajala anaonekana kama ni mmoja ama meneja ama msichana ambaye anapambana sana na nafasi yake.
Yule sio msichana yule, yule mwanamke mchapakazi.
Mama. Okay. Yes. Mpaka sasa tulipofikia tuna asilimia ngapi ya kusema kwamba Kajala aendelee kuwa meneja ama
Kwamba tumkate.
Okay, no.
Abaki nani? Of course Kajala bana ni moja kati ya, mimi naweza nikabaki pale pale. Kajala anastahili sana, anastahili kuwa meneja wa Harmonize, mbali ya kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini pia ni inampa nguvu Harmonize kuwa na mtu ambaye anambackup. Unajua kuna watu ambao hawana wazazi au hawana hata yule mtu ambaye anaweza akamwambia bana unafanya vizuri sana au emvaa hii nguo. Unajua ukiangalia Harmonize amezungukwa na wa kiume, amezungukwa na Chopa, sijui Jabulanti, sijui nani.
Yeah, yes. Brothers too.
Yani sasa kwa unapokutana na mwanamke ambaye anaweza kukwambia ili koti usivae, akwambia vaa miwani hii, unajua, au nyoa mnyoo huu, unajua.
Okay.
Yani unaweza kuona tofauti ya meneja Kajala na meneja Chopa. Sasa hapo umeona, ukiangalia shows nyingi ambazo Harmonize amezifanya, Harmonize amefanya show akiwa na muonekano ambao sometimes unaweza kusema kwa nini anafanya show akiwa na muonekano huu?
Yeah.
Lakini mimi nimeshuhudia show akiwa Dubai.
Yes. Yeah.
Kama uliona show alikuwa amewaka, amependeza. Nimekuja kuangalia Mtwara pia alipanda akiwa amevaa black, juu mpaka chini, umeona.
Yes.
So manager anastahili.
Na nakumbuka kwa mara ya kwanza Harmonize aliweza kumtangaza Kajala kuwa kama meneja wake. Watu wengi kitu ambacho walikuwa na wasiwasi nacho haswa katika msanii mkubwa kama yule kwenda kuongozwa na mwanamke. Hofu ilikuwa kwamba hatoweza kuliongoza ili gurudumu kubwa ambalo Harmonize analo hapa mbele. Lakini pia sijajua shida ilikuwa nini ambayo watu wengi walikuwa na wasiwasi na Kajala.
Sawa, mimi nimeleelewa swali lako.
Yes. Yeah.
Ukiangalia Kajala na Harmonize wako kwenye boti tofauti.
Yeah.
Ila Harmonize kamchukua Kajala akamweka kwenye boti moja. Means kwamba Kajala sio mwanamuziki, ila alikuwa anafanya masuala ya Bongo Movie.
Yes.
So muziki na Bongo Movie ni vitu viwili tofauti. So watu walikuwa na wasiwasi huo kwa sababu competition ambayo yuko nayo Harmonize ni kubwa sana. So wanatamani kumuona akiwa na meneja ambaye labda analifahamu soko vizuri, anafahamu pia nje jinsi ya kupata show za nje, kupata collaboration za nje. Tumeona hii nyimbo hatujajua ni meneja ndo kafanya kazi hii ya Miss Bantu au ni nani.
Okay. Na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa yeah.
Kwa hiyo kuiposti. Yeah, so watu walikuwa na wasiwasi kwa sababu ya career ya Kajala. Yani hajawahi kuwa kwenye industry ya muziki, na ndio maana walipomtangaza, Harmonize alipomtangaza, na kwanza alimtangaza hata kabla hawajarudiana, alisema nitampa umeneja. Umeelewa? So ametimiza ahadi yake. So alipomtangaza kwamba ni meneja, doubt ya watu wengi ni kwa sababu Kajala hajawahi kuwa kwenye industry ya muziki.
Yeah. Yes. Lakini pia wasiwasi ulikuwa wale ni wapenzi, wapo katika mahusiano. Watu walihisi kazi haiwezi kuingiliana pale.
Unajua kwenye mahusiano sometimes inaweza ikawa ndio mahusiano labda, lakini pia kwenye mahusiano kunaweza kukaleta chachu kwamba huyu ni mtu wangu, lakini pia tunafanya naye kazi.
Yeah.
Inaleta chachu ya kupambana zaidi. Inategemea tu na couple yenyewe ikoje.
Yeah, kweli.
Ukiangalia couple ya Harmonize na Kajala wanajaribu kuendana. Yaani Harmonize kaforce mpaka wameendana. So kuna couple ambazo unaweza kusema wanaweza wakapotezana kwa sababu ya unakuta huyu ni muuza nyanya, alafu huyu anachoma mishikaki. Sasa hamwezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo mimi naona kabisa kwamba hakuna atakayempoteza mwenzake.
Okay. Okay, lakini pia tukiachana na yote hayo, tukiweza kuipitia hii video tunaweza kumuona Kajala kama amechoka fulani hivi, yani sura ya
Safari ni ndefu.
Ya, nimeona Kigoma mwisho wa reli.
Yeah, Kigoma mwisho wa leli.
Parefu kwa
Maana tunakumbuka shughuli ya Mtwara peke yake ilikuwa nzito.
Mtwara pia walikuja na gari unajua. Lakini nimeona Kigoma wameenda na ndege.
Yeah.
Nimeona wameshuka airport na ndege, na Harmonize amefanyiwa mapokezi kama ambavyo tuliwekea hapo kupitia Bongo Touch.
Yes. Yes.
Mapokezi yalikuwa makubwa sana na tumemwona sasa Kajala kwenye hii video. Anaonekana of course amechoka.
Yeah. Amechoka kabisa maana mpaka pale mashabiki kama wanamuita anashindwa hadi kusalimia kwa muda mrefu hivi.
Kazi anakimbia kama unaona video anaelekea hotelini kupumzika.
Yeah.
Yeah. Nilichokigundua ni kwamba hataki kumpoteza Harmonize, sio kama mpenzi wake ila kama msanii wake.
Yeah.
Sijui kama unaelewa.
Yes.
Yani unajua kuna ile mtu anafanya kazi ili apate kitu fulani, lakini unaona kabisa kama ingekuwa ni mahusiano tu, Kajala alikuwa na uwezo wa kubaki nyumbani. Akamwambia baby nimechoka, Mtwara, Dubai, Kigoma nenda mwenyewe.
Oh.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini kwa sababu ni kazi, unamuona kabisa Kajala anaamua kuungana na Harmonize, wanapanda ndege mpaka Kigoma mwisho wa reli, wanafika kule na unaona mapokezi yalivyokuwa makubwa, babu kubwa.
Shughuli ni nzito sana.
Pazito sana, ni panene sana, na mimi nawaombea kwa Mungu waendelee kutoa kile ambacho wanastahili kukitoa kwa mashabiki zao, lakini pia sitamani kusikia siku moja wameachana, kwa sababu ni couple ambayo sijui kwa upande wako.
Utamani kusikia siku moja wameachana.
Sitamani kwa sababu unajua hatutaki kuwa serious sana kwenye maisha haya. Kuna vitu kama hivyo vinawafanya watu wananunua bando, wanaingia Instagram, wanaingia TikTok, wanaingia YouTube, wana view video.
Yeah.
So ni moja kati ya jambo zuri kwa sababu kama vile palikuwa pamepoa sana Tanzania. Yani baada ya Diamondplatnumz palikuwa pamepoa sana. So Harmonize amejitahidi kupaamsha na Kajala wameendana. Yani unakumbuka kapo ya Brianna. Leo hii hata Harmonize angempa umeneja Brianna, still watu wasingezungumza sana.
Yeah, Brianna.
Lakini hii unaiona imekuwa kubwa, kila mmoja anaizungumzia.
Yeah, kweli.
Ni moja kati ya jambo ambalo inabidi tumpe pongezi Harmonize kwa kuona kwa jicho la tatu.
Yeah, pongezi kwake pia Kajala.
Kwa kuendelea kuwa meneja mzuri.
Pia nakukubali. Unajua sengine ilimuia wakati gani mgumu wa kukubali, kwa sababu kuwa meneja wa msanii mkubwa kama Harmonize ni moja ya mzigo hivi mzito.
Ni mzigo mzito sana.
Yeah.
Chochote kikitokea watu wanamuuliza meneja vipi? Umeona msanii wako hatumuelewi. By the way, nimependa meneja ametambulisha kwa mara ya kwanza ngoma ambayo ni ya Miss Bantu, and of course inaonekana aliipitia na anaijua vizuri kuimba.
Yes.
Anastahili umeneja. Unajua hata Chopa atakuwa anaona wivu sasa.
Mimi huko sipo.
Kwa sababu ukiangalia muda ambao anautumia meneja Kajala kuwa na Harmonize, ndio nakwambia anachoongelea ni umeneja.
Lakini wale ni wapenzi, Mchopa ni mwanaume mwenzie.
Unajua pamoja na upenzi kuna baadaye wakiwa falaga wataongea mapenzi ndio, lakini baadaye wataongea vitu vya kazi, sio?
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi huenda Chopa anafikishiwa.
Yes.
Hivyo imagine kikao kinaandaliwaje? Kwa sababu ukiangalia Harmonize na Kajala wanalala chumba kimoja, sio? Kwa hiyo kama kesho wana kikao na maisha wanakipanga usiku,
Kwa hiyo unataka kuniambia haya mabadiliko yaliyojitokeza siku mbili hizi tatu kwa Harmonize, hata ile swala la kuto support wasanii wake, labda mambo ya meneja mpya.
sasa hiyo tuachie chumba na kitanda.
Okay.
Wachaga zinaweza zikaongea pia zikatuambia hiko ambacho kimetokea, kwa sababu of course Harmonize ameshtumiwa sana kwenye hilo swala. Watu wengi sana wamemshtumu kwamba Harmonize hawasupport wasanii wake, kwamba sometimes wanatoa ngoma yeye anaendelea na wanasema kiki, umeelewa?
Yes. Yeah, na wazima kwa namna moja au nyingine.
Yeah, watu wakawa wanazungumza hivyo, lakini ameamua kuweka wazi, na hiyo story nafikiri ulitengeneza wewe, ameamua kuweka wazi kwamba ni swala ambalo yeye hatolifanya tena. So inaweza ikawa ni system mpya. Manager akaweka system mpya.
Meneja kaja na wazito.
Ni system mpya ya Harmonize kutowasaidia wasanii wake.
Okay, lakini mimi napenda kwanza nimpongeze sana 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 Kajala kwa kazi kubwa ambayo anaweza kuionyesha siku hadi siku. Ni kazi nzito ambayo kwa haraka haraka watu wengi sana walikuwa hawadhani kama ataiweza. Lakini pongezi kwake kwa kazi nzuri, na tunamuona amechoka, lakini Mungu azidi kumpa nguvu, azidi kupambana nafasi yake ya umeneja.
Walikuwa na wasiwasi.
Kesho tu.
Amen.
Okay.
E Bana, nafikiri ni moja kati ya jambo kubwa sana. Endelea kuenjoy video nzuri ambazo tunakuletea hapa kupitia Bongo Touch, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch.
Yeah, mimi naitwa Kaina ambayo tulikuwa tunakuletea hii updates moja kali sana kuhusiana na issue nzima ya dada yetu meneja mpya in town. Tunaweza tukaita New manager in town.
Meneja wa kike.
Okay, thanks so much.